The Mic King.
Tanzania, Dar es Salaam. Hii ni siku nyingine tena ambayo tumeingia katika mchakato mwingine mkubwa sana wa kumtafuta yule king wa Mike Tanzania, Dar es Salaam. Tunamvisha na ile gari moja ya kifahari ambayo limeandaliwa na mashindano haya, analichukua. Leo nikiamini leo ni siku nzuri sana kwa sababu nafahamu Watanzania wengi sana ambao wanaipenda hip hop ndio ambao wanashuhudia sasa hivi na wanafuatilia. Kikubwa leo kwenye meza ya majaji wako majaji wale wale, lakini kuna jicho jingine la tatu kama limeongezeka hivi, nitakufahamisha. Karibu sana, endelea kuangalia DTV kwa sababu hii ndio time yako. Mimi naitwa Fabian Benjamin Due Santana, The Mic King ndio imeanza. Niko na ndugu zangu ambao nawaheshimu sana, marejendari, siku nyingi sana. Mambo vipi?
All right, inakuwaje?
Fresh.
Mambo yanakwendaje?
Najisikia poa sana leo.
Naona umependeza. Uko vizuri.
Yeah. Yeah. Inawezekana pia ni nguzo za hip hop na vitu kama hivyo. Mambo vipi?
Mzuka mzuka, mambo vipi?
Fresh.
Tuko kama kawaida, tuko freshi, tunasubiri ngoma tu hapa ianze.
Asante sana. Brother, inakuwaje?
Hiyo Wantweke, mimi niko fresh hapa. Wewe?
Mimi niko poa, najisikia vizuri tu.
Nakuona.
Yeah.
Sisi tuko kamili, tunawasubiri vijana. Tuone wametuandalia nini this time.
So tunaanza na mashindano, na kama ulikuwa mmoja kati ya watu ambao uliangalia vizuri tu mashindano ya wiki iliyopita, tulikufahamisha leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye yeye ni kati ya watu ambao wanasimamisha hip hop Tanzania Dar es Salaam kutoka long time. Tutakufahamisha ilikuwaje kwaje mpaka sasa hivi tumeona showcase ya kumkaribisha awe mmoja kati ya watu ambao watatusimamia leo katika mashindano ya The Mic King. Kwa nimsalimie Jay Mo.
Ndio. Mambo vipi mzee?
Karibu sana kwanza.
Asante sana.
Karibu sana uje kuangalia na uone wale vijana ambao wanadhani ni wao kati ya wao ambao wanaweza wakawakilisha muziki wa hip hop Tanzania Dar es Salaam. Unazungumziaje vijana ambao sasa hivi wanachipukia na wanapenda muziki huu wa hip hop ambao toka la zamani unaufanya?
Mimi naona tunaelekea pazuri tu kwa sababu inaonyesha jinsi gani kwamba ambacho sisi tulikifanya miaka ile kuna watu walikifuatilia, ndio maana leo unaona kuna vipaji vya watu fulani, na unaona nimeweza kupata nafasi ya kuja hapa kuangalia watu wakifanya nyimbo za Jay Mo na vitu kama hivyo.
Huyo ni Jay Mo. Leo ataangalia na atakuwa shahidi wa kila mshiriki kwenye ile mistari yake ambayo atakuja anaifanya hapo kwenye stage, kwa sababu leo washiriki ambao wapo kwenye The Mic King watatumia ile mistari ya mtu mzima Jay Mo ambayo ameifanya toka long time. Lakini mimi na historia kidogo tu ya mtu mzima Jay Mo. Ameanza game tangia mwaka 1993 akiwa form 1. Kwa zile harakati zake zikasogea mpaka kwenye 2002 pale ambapo wateule wakazaliwa na vitu kama hivyo, harakati zikaendelea na jamaa alishakuachaga album ambayo iliingia sokoni na ikawa gumzo, ambayo ilikuwa inafahamika kama Ulimwengu ni Mama, au sio? Najua unafahamu na kitu gani ambacho unakizungumza. Hebu tuangalie wiki iliyopita mashindano yalikuwaje kwenye The Mic King, alafu tujipange na leo.
Pigwa msumari wa kichwa, mwili unangoja kaburi. Maisha amenipiga picha nega zimetoka vivuli. Dunia tambara bovu nalidekia kwa shida, jitahidi kuisolve bila kutumia shida.
Mistari hi-fi bila voko, dele na kula dry, niko high kama koko. Fanya well dry so kutry kama loko, fake MC ukijikoki mimi na squeeze kama fofo.
Na hisia kaza bab mara yazifanana tena zigi tangu Agosti 13 lozaliwa kajita fidi kwenye chapaa kama yuko bosa zumo kutokea kati ya njaa ulipotokomea mavuno.
Hawagopi cha kusema, hukumu imekaribia. Kwa waimbaji wa dini hata wao pia wanatuzwa na wanaotengeneza bia, wanachanganywa na wanaofagilia.
Nimewapita na tamani kuwangoja kufikia malilipo baadaye sana. Hamtaweza hii kichwa hizi fikra ukuta kuuvuka mbinde baadaye sana.
Kama leo na mkolo kwa date ya siku kesho, before the night positive fanye iwe siku special. Usiku kabisa kwa vita dhidi ya usingizi na ndoto zisizokwisha na tisho na jinamizi.
Ni kujitarasa, wenye chuki tu wanapinga, wanashangaa na kula nyama hajui nyota tangu ni asifikiri kabla tendo nitatenda pale akidamka na usingizi. Kwa Kiswahili kama hujui hata ukitamka.
Eyo tembea ujone dunia imebeba mengi, tamaa so kizazi mzazi hivyo kila siku tuko mtaani, so good life hatupendi, sina mimi na kasu zagi kujipretend.
Utashia kila ninapoandika verse
Nise misali lisije kaleta kesi, ni vyema jinga tuwe kama na mada nyepesi, kwani katika kila kona zimetawala tetesi, sio kupata mada kama shombo la fenesi, vina vya kuungaunga vinanuka kama kinyesi.
Mwili kama una vidonda ukigusa kama mia, kichwani mizigo dhambi gunia kwa magunia. Dunia sinia, kwa kuwa unachoweza rudishe kwenye njia, ulimwengu washanipoteza.
Natembea kifo mbele yote sababu ya wewe, watu wanajipindua mwisho na sanda wenyewe. Bidhamu yangu masumbuko na mziki hata kejela, jinsi na kinukisha na bado juhudi na sala no.
Get money, money, make money, money, money. Weka kwanza kwanza mezani ndo kisha nichane kisha niwabane kama vipi pisha uone pumzi ndogo ruti ndefu wamekwisha kabisa home.
Sipo kama nilivyokuwa haimaanishi niko tofauti, kiroho, kimwili, kiakili, mashairi na hii sauti na cheni sisho pop mwenye verse and asiwe jeni kinele kick left left in me sister do.
Ila kabla tujaanza mashindano ya leo, nataka nikufahamishe tu na nikushukuru Mtanzania kwa sababu umekuwa mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia vizuri tu station yako ya DTV kuanzia kwenye Facebook mpaka sehemu zingine zile ambazo DTV na pia pale. Asante sana. Nataka unawafahamishe ni kwamba DTV kupitia Star Times sasa hivi, Star Times yako hapo ambako pale mwanzo ulikuwa unatupata kupitia channel namba 218, ila this time unaweza kutupata katika namba 116. Ingia kwenye Star Times pale channel namba 116 ndio channel ambayo inapatikana kati ya channel zile ambazo zinalipiwa 9,000. Inaonyesha vipindi vikali kama hivyo. Asante sana Dar Live, Global Publishers, Times FM pamoja na Mobile Connect. Wao pia ndio ambao wamefanya kila kitu kinaenda sawa. Tunaanza sasa na mchongo wetu wa leo, kuwaleta washiriki kwenye stage hii, tuangalie jinsi gani vile ambavyo watafanya. So, mshiriki wa kwanza kabisa ambaye nakuja kumpandisha kwenye stage hii hapa leo kwenye Dar Live The Mic King, ile mistari ya famous kutoka kwa mtu mzima Jay Mo ndio ambayo tunataka tuisikie kwenye stage hii hapa. Anaitwa Ali Kawina.
Nikipita kila sehemu mafazana nita jina, sura yangu ameshakem na sasa inajulikana, maredio ninapopigwa kwa TV inavyoonekana, gazetini ninavyopamba vikepsi inajulikana, yote sababu maarufu kama utaitwa mamturi, ngao na pesa madafu nazo faida mbalimbali, kupata soni tafu kama maarufu huendi vinginevyo, ni mfupi kama bwabwa Loliondo. Kuna waliozaliwa nao, kuna waliopata utotoni, kuna waliowapata wao kwa magumasha mjini, na kuna waliopiga kwa kupitia burudani kutoka na vipaji vya kwenye sana michezoni, toka mazito kabwe na umaarufu wa kisiasa au maarufu wa pesa kawa maji na Bakhresa. Mi maarufu wangu ni mistari unayoandika super flavor soko pamba kali ilizonyuka mo.
Everywhere I go, they notice me.
From K13
Everything I do, they know it's me. I'm so famous, famous. I'm so famous, famous,
famous, famous, famous.
famous.
Tuwasikilize majaji.
Nafikiri wewe ni survivor. Na huo wimbo ni mkubwa sana. That's a very big song ambayo umechagua ya Jay Mo, na katika nyimbo za Jay Mo ambazo amezifanya tofauti na zote ambazo ameshawahi kufanya ni hiyo hapo. Mistari naamini umejitahidi kukariri vizuri, though kama ilivyo, the man is one of the greatest.
Mwanzo ulianza na tempo ya chini sana, ukawa punchline zako hazisikiki. Kwa hiyo ninachokushauri siku nyingine ukiingia tu ulivyofanya vesi ya mwisho, basi hakikisha nguvu ya vesi ya mwisho ndio ifanye toka mwanzo. Ingia na punchline za nguvu mwanzo mpaka mwisho.
Mimi nimependa confidence uliongea nayo na uko so relax, kwa maana kwamba umeifanyia mazoezi na umejiandaa vizuri.
Asante sana.
Hao ndo majaji ambao wamezungumza na wamemzungumzia jamaa. Jemo, una chochote cha kuzungumza? Umemwonaje Ali Kawina?
Unajua mwenye nyimbo, mwenye nyimbo tu. Kitu ambacho mimi nimeona umepatia ni kama ambavyo wengine wameongea, ile energy ambayo uliingia, ile nguvu ulioingia nayo toka mwanzo nimeipenda, na unavyocheza na stage wakati unachana hizo verse, lakini kuna vitu haujafanya poa. Kimojawapo ni kwenye hizo verse kuna mistari umemiss, Matokeo yake ukarukia mistari ya mbele miwili kabla haijafika, yaani umeenda kwenye two bars.
Asante sana. Huyo ni Jay Mo amezungumza kwa sababu jamaa ametumia ile beat na mistari yake ambayo alishawahi kuifanyaga. Ali Kawina, tuongee na Watanzania ambao wanaangalia sasa hivi DTV, tuwafahamishe ni jinsi gani wanaweza kukupigia kura.
Ali Kawina, andika neno MK01 unatuma kwenda namba 15564.
Sawa, sasa hivi kwenye stage hii ya Dar Live hapa kupitia The Mic King namleta mshiriki mwingine ambaye anakuja na tumsikie ile mistari ya mvua na jua, anaitwa Martin Fundi.
Yeah. Yeah. Ya, jamani, nimeka chini nafanya tathmini vizuri. Tathmini kati ya jua na mvua kipi ni hodari? Vigezo vitumikavyo haitesi mchezo. Utakubali kwa nini nito mawazo sawa? Hivyo kati ya jua na mvua tunaanza kipi? Shida za jua lakini wote si mnazijua. Kamuulize Abwe kahawa jua kali na nyweka, sidhani kama atakujibu atabaki anacheka. Yeah, bora nini? Kati ya jua na mvua bora nini? Kati ya jua na mvua inacheka. Mbona mnachanganya wengine jua wengine, ila likizidi sana linaumiza hadi kichwa. Mchana nashindwa kula mambo yangu kwa kucha. Pesi kizidi visiti. Yo, bongo ni vesi nguo nyeusi kipindi cha jua. Labda ngane na jua. Nashangaa na kasana hata kama namishe. Kati ya mvua na jua bora nini? Kati ya mvua na jua bora nini? Kati ya mvua na jua unapenda. Mbona unachanganya wengine mvua wengine jua?
Tuwasikilize majaji.
Katika watu ambao tunawategemea na tunawatarajia kwamba wanafanya maajabu au watafanya maajabu, wewe ndio mmojawapo. Umekuwa ukijiandaa vizuri tangu mashindano yameanza mpaka tulipokuwa tumefikia, lakini leo you've disappointed me, man.
Toka mashindano yaanze, wewe ni mtu ambaye hukosei. Sasa kwa kuwa hii nyimbo ni ngumu na ulikuwa unajua kwamba ni ngumu kuifanya, nafikiri ungechagua nyimbo nyingine kuliko kufanya kitu afu umeharibu.
Okay. Matatizo yake ni kwamba hukufanyia mazoezi, yani ndio hicho, hamna kitu kingine.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nafikiri utakuwa umevuna kile ambacho umepanda.
Ndio.
Biti kali, ngoma kali, yani hiyo ngoma wakati mimi nilikuwa naigonga studio nilikuwa nachanganyikiwa mimi mwenyewe. Moteka najua huyu, yani jinsi ilivyokuwa. Ah man, I don't know what to say, man. Ah.
Ukiacha tu kusahau maneno ambacho ni kitu muhimu sana kama Abikula alivyosema, au kufanyia mazoezi, maneno mengi sana umeacha, hadi sehemu nyingine maneno umesahau. Vile vile kuna maneno umemaliza kabla chorus haijaja, matokeo yake unamwambia DJ, sijui ulikuwa unataka afanyaje, sijui.
Tuongee na ndugu zetu wengine ambao sasa hivi wanaangalia DTV pale, tuwafahamishe ni jinsi gani wanaweza wakakupigia kura.
Kunipigia kura, andika KM, acha nafasi 15, unatuma kwenda 15564.
Sawa, namleta mtu mwingine hapa leo tuje tusikilize kitu gani ametuandalia na atafanya fanya vipi. Ile ngoma inayofahamika kama Story Tatu ya mtu mzima Jay Mo. Anayekuja sasa hivi anaitwa Ali Zuberi.
Walikuwa na hamu na mawazo, rudi vipi tena baada ya salama mazungumzo mimi ndo navyofanya mambo awe thabiti, mradi tusipotee njia na stori tofauti tatu leo nitakazohadisia. Ya kwanza ni Ahmed, wengi walimwita Medi, mwita Edi, kaona musudu na yendo navyosudu fam zilijua na miaka nenda miaka rudi, tangia tujaanza soma wala tujui nini huni siwezi sema.